Hata ukiletewa umbea, maana kuna watu wanakuletea maneno. Oh, unajua watu wanasema wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Maskini ya Mungu, hata hujui uchawi ni nini, hujawahi kuloga. Unaanza kuwaza, kweli mimi ni mchawi kweli? Kama mimi ni mchawi na hapa nife kesho asubuhi. Kama mimi ni mchawi na hapa, kama mimi ni mchawi, mimi ni mchawi. Unafungua mlango wa nini? Akikwambia watu wanasema wewe ni mchawi, waambie naam, mimi ni mchawi na loga kwa kutumia jina la Yesu. Funga mlango. Wala uhitaji kuapa kwamba jamani, ninaapa kama mimi ni mchawi, leteni Biblia niruke. Unaruka, Biblia imekuwa daraja. Vitu vingine unavyoletewa, funga milango. Unaweza ukaletewa maneno mabovu. Hata wengine wameachana na wachumba wao kwa kufungua milango. Hey, anaenda vizuri. Unaolewaje na yule? Yule mtu mwenyewe kwanza tunasikia mtu mwenyewe hata akitembea ana shepu. Unaanza kumwambia hebu mchumba wangu tembea, anaanza sasa. Hata kama alikuwa na shepu, inabidi sasa ajikuta anaweka na shepu ambayo si ya kwake. Kwa nini? Umefungua milango. Ukishaamua kufanya mambo yako, milango mingine yote funga, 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 funga. Fungulia mlango mmoja unaotawaliwa na Bwana Yesu. Kama umeelewa sema amen. Maana ukifungulia milango yako yote moyoni, wataingiza matakataka, wataingiza umbea, wataingiza vitu mbalimbali. Utakuta ukilala moyo umejaa, milango iko wazi. Wakati mwingine kuna milango funga, tena ukifunga na funguo mkabidhi Bwana Yesu. Kama umeelewa sema amen. Lazima ufahamu moyo wako una milango na unapokea vitu vingi. Sasa ukifungulia milango yote, ukigeuka hivi, ndugu anakusema una msaada wote kwao. Ukigeuka hivi, watu wanakusema una roho mbaya. Ukigeuka hivi, huyu mtu anajisikia kanisani. Ukigeuka hivi, yani wewe ukishafungua tu milango utakuwa kichaa. Ili usiwe kichaa, funga. Alafu ikiwezekana weka pamba kwenye masikio, alafu songa mbele. Ukisonga mbele, watazungumza, watazungumza huko ng'ambo, wanazungumza, wanazungumza huko ng'ambo, wanazungumza, wanazungumza huko ng'ambo. Watu wote waliofanikiwa duniani wamejitahidi kushughulikia milango. Unaanza biashara, unaambiwa hapa utaweza kweli? Unaanza, unaambiwa hivi utaweza kweli? Unajaribu hapa hivi utaweza kweli? Unamuoa yule binti, mama yake ni mchawi, ni mchawi, anatembea na ungo. Utaweza kweli? Hebu fikiria, familia ya kichawi, unaweza kweli? Funga. Mungu alipokupitisha yeye ndo atakayekuvusha. Kama tuko wote sema amen. Mwambie jirani yako, shughulikia mlango wa moyo wako. Mlango mwingine wa 9, mlango wa 8, milango ya midomo ya kinywa chako. Narudia tena, kinywa chako kina milango, na si kila mlango kwenye kinywa unaofungulia. Na ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 23 ya kwamba mbingu na ardhi zinafanya kazi pamoja, ni kama mdomo wa mwanadamu, kuna huu wa juu na wa chini. Ili mtu aongee lazima ishirikiane. Kinywa chako kina milango, na si kila mlango unaruhusiwa kuufungua. Ndio maana kuna mambo mengine unayasikiliza yanaingia moyoni, unayaflash huko huko. Kuna mengine unayasikiliza yanatokea upande huu, kuna mengine unayasikiliza unayajibu. Sio kila kitu cha kuongea. Lazima milango mingine ya kinywa chako ufunge. Kuna watu wengi wamefungulia kila kitu. Kwenye unafiki yupo, kwenye umbea yupo, kwenye uchonganishi yupo. Akisikia Fulani ana ugomvi na mke wake, yeye ndo msemaji. Akisikia fulani anasema mchawi, yeye ndo msemaji. Funga. Mwambie jirani yako funga, hasa wewe. Nyoshe kidole mwambie hasa wewe. Ukiona amekasirika weka tiki. Kuna watu milango ya midomo yao wameiachilia, na Mithali haijakosea. Mithali nasema mtu atakula mema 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 kwa matunda ya kinywa. Kinywa kina matunda, yale matunda yana vyanzo, vile vyanzo ni milango. Kuna milango ya kinywa chako. Kuna wengi hapa wamepita kwenye matatizo kwa sababu ya kinywa. Wamefungua kila mlango, hata mingine hawakutakiwa kuifungua, wamefungua. Ndio maana kwenye mkutano huu tutashughulika na hiyo milango yote. Tunatamani mpaka siku 8 zimeisha, watu wamefunguliwa na Bwana Yesu. Kama umenielewa sema amen. Hiyo ni milango ambayo lazima uifahamu, lazima uifahamu. Mlango wa 9 tutaendelea kesho, tusimame. Uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru Bwana Yesu kwa kila nafsi uliyoileta mbele zako jioni ya leo. Ninakusihi Baba, kwa damu ya Yesu ya msalaba inayonena mema, wewe unamjua kila mmoja kuanzia anachokiwaza mpaka kilichoko mbele yake. Ninakusihi Mungu wetu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, katika mkutano huu kwenye kiwanja hiki, wako watu wako walikuwa wameokoka vizuri, wamekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wakapitishwa kwenye milango mbalimbali ya matatizo, wakajikuta wamekuacha. Lakini Mungu, kwa sababu unampenda mtu huyu na unamwazia mema na ulimfia msalabani na hukupenda afe katika dhambi, ninaomba Bwana Yesu mpe neema ya kukurudia upya siku hii ya leo, maana huangalii ukubwa wala wingi wa dhambi alizozifanya, unaangalia moyo uliopondeka, unaangalia moyo uliopondeka, unaangalia moyo uliopondeka. Baba, ninaomba msaidie, maana wewe huangalia alianguka mara ngapi, unaangalia moyo uliopondeka. Inawezekana maadui zake ndio waliofungua mlango, mtu huyu akaingia kwenye matatizo akakuacha wewe. Bwana, ninaomba mrudi tena kwa upya, maana ndiyo ahadi yako ya kwamba wewe Baba yule unayempenda unamrudi. Ninaomba Mungu mrudi tena kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Ukiwa umeinamisha kichwa chako mbele za Mungu, ni kweli ulikuwa katika njia nzuri ya Mungu, lakini ikafunguliwa milango na adui ikakutenga na Mungu. Lakini Mungu huyo huyo amekupa neema uhudhurie katika mkutano huu. Na kama unataka kumrudia Yesu kwa upya leo, uanze upya.
Inua mkono wa kulia hapo hapo ulipo jioni ya leo. Asante kwa kunifungulia mlango wa kurudi kwako. Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Mlango wa matatizo uliofunguliwa na adui usifunguliwe tena katika jina la Yesu. Usifunguliwe tena katika jina la Yesu kwenye maisha yangu. Na kuanzia leo, na kuanzia leo, ee Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha Jehanamu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipa neema hii katika Yesu, katika jina la Yesu. Basi inua mikono yako tuombe kwa ajili yako, ili adui asifungue tena milango mingine. Wewe uliyepita mbele ya madhabahu ya Mungu, na kule nyuma naomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Hebu mshukuru Mungu, sema na Mungu, na kama kuna kitu chochote adui alikipitisha leo kimefikia mwisho kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakuja kwako jioni ya leo nikiwakabidhi watu hawa kwenye madhabahu yako Jehova. Tazama, Mungu amenyosha mikono kusalimu amri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nami najua kwamba shetani jambo hili halipendi. Ninaenda kinyume kabisa na hila zote na nguvu zote za shetani. Kila mipango na ratiba za shetani tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba e Bwana ukawatie nguvu, ukawape nguvu, ukawape upako wa Roho Mtakatifu, ukawafundishe e Bwana, ukawape nguvu ya maombi, ukawape nguvu ya kusoma neno la uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawatenga e Bwana na kuzimu, ninawatenga Mungu na nguvu zote za giza, marafiki wabaya. E Mungu, ninaomba uwape marafiki wazuri ambao kwayo Mungu watawawezesha kusimama kwenye neema hii ya pekee ambayo kwayo Mungu tarehe ya leo, siku ya leo wamechagua kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aingie ndani yao, Roho Mtakatifu akawe ni mwalimu wao, Roho Mtakatifu akawaelekeze katika safari ya kwenda mbinguni, katika jina la Yesu. Awakumbushe uliyosema yaliyopo sasa na yale yanayokuja, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Basi wewe uliofika hapa mbele, inua mkono wa kulia juu, wa kushoto weka kwenye moyo wako. Baada ya kumshukuru Mungu, tunamuomba Mungu kama kuna mlango wote shetani aliufungulia, huo mlango ufungwe, na kama kuna nguvu za giza zilipita, hizo nguvu zitoke na huo mlango ufungwe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inawezekana katika watu wako waliopita mbele ya madhabahu yako kuna watu milango ilipofunguliwa mapepo yalipata nafasi, majini yalipata nafasi, nguvu za giza zilipata nafasi. Tunaziamuru sasa zifahamu ya kwamba mtu huyu ameshanunuliwa kwa damu ya thamani. Hizo nguvu zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, ziachie moyo wake, ziachie nafsi yake, ziachie maisha yake kuanzia leo. Kama kuna roho yoyote ya mateso, ya mauti, pepo la mauti lililochukua nafasi, na amuru hiyo nguvu iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Hilo pando adui aliloliweka katika moyo wako, haya ling'olewe, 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 ling'olewe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila shina lililooteshwa na shetani leo lifikie mwisho, lifikie mwisho. Mapepo, mapepo, mapepo yaliyopitia mahali popote, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu. Choma hizo nguvu, choma hizo nguvu, choma hayo maagano, choma huo mkataba uliosababisha mtu huyu kuingia kwenye matatizo, na huo mlango sasa tunaushughulikia kwa damu ya Yesu. Shetani, huo mlango uliofungua ili kuleta mateso, ili kuleta mateso, huo mlango ukafungwe, ukafungwe, ukafungwe. Hiyo ni milango ya kuzimu adui aliifungua, leo ikafikie mwisho, leo ikafikie mwisho, leo Fikie mwisho leo, ikafikie mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wetu mtakatifu, unapenda kila anayekuja kwako asitoke tena. Tunaomba Bwana wasaidie waliokurudia leo, wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa upya, wasifungulie tena milango ya adui katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tumpe Bwana makofi ya utukufu. Asante. Basi ni vizuri mkaandikwa majina, sivyo? Au mjiandaa karatasi? Basi utaandika. Lengo la kuandika nili tukuombee. Amen. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Fungulia ya nguvu za giza ya kukutesa. Sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Inua mikono yako mbele za Mungu. Inua juu kabisa. Sema maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu yako jioni ya leo, sawasawa na neno lako, kila mlango uliofunguliwa na adui wakati wa usiku ili kuharibu maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, huo mlango na ukataa kwa damu ya Yesu. Kama nilifungua mwenyewe, leo kwa kinywa changu ninaukataa, ninaufunga kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso wakati wa usiku, sawasawa na neno la Bwana ya kwamba usiku wote wewe Mungu unampa mpenzi wako usingizi, nami kuanzia leo niingie kwenye kundi hilo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso wakati wa usiku, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yanayolipuka wakati wa usiku leo nayakataa, leo nayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa tunakwenda mbele za Mungu. Mwamini Mungu anakwenda kufungua kuanzia leo, na hizo nguvu zinaachia maisha yako, zinaachia maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo, sawasawa na neema yako, sawasawa na upendo wako, umependa kushughulika na tatizo hili la mtu huyu linalomkumba wakati wa usiku. Ninaamuru kuanzia sasa hizo nguvu ziachie maisha yako, Ziachie maisha yako. Huo mlango aliofungulia adui, sasa tunawasha moto, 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 moto. Choma hiyo milango yote, choma hiyo milango yote, ukajengwe mlango imara usiopitisha tena hizo nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya mateso wakati wa usiku, achia maisha ya mtu huyu, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninaitia moto, choma hizo roho, choma hizo roho, choma hizo roho za mateso, za mateso. Haya, toka, toka huo mlango uliofungua, tunawacha moto wa Roho Mtakatifu. Choma hiyo mipango yote, choma hizo roho zote za adui kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ya mateso wakati wa usiku leo ifikie mwisho, leo ifikie mwisho. Roho ya mateso toka, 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 toka mahali popote ulikokamata, ninaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, achia njia za mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu, achia nafsi ya mtu huyu, achia kwa damu ya msalaba. Nguvu ya Mungu aliye hai ikapite, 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 ikamfungue mtu huyu kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo milango isifunguliwe tena, isifunguliwe tena leo. Kama ni mapepo yalifungua, kama ni majini, kama ni wachawi, leo ni mwisho, leo ni mwisho kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo milango adui aliyoifungulia leo ifikie mwisho, leo ifikie mwisho katika jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu ya msalaba.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Tunakwenda kuomba. Ninashuhudiwa ndani ya moyo wangu, tuombe kwa ajili yako. Adui asiandae chochote, wala taarifa za msiba wala ugonjwa, msiba wala ugonjwa, maana adui anajua kinachoenda kufanyika. Sasa hebu jiombee wewe kila kizuizi kilichoandaliwa kwako, iwe ni mgonjwa, iwe ni taarifa mbaya, zisitokee. Maana naamini kwa siku hizi 8 Mungu kuna jambo anaenda kufanya kwako. Hebu sema na Mungu kwa ajili ya mkutano huu. Kila mmoja omba kwa jinsi Roho wa Mungu anavyokusaidia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu yako ndio nguvu ya pekee katikati ya viwanja hivi Mfalme. Tazama, anamsogeza kila mmoja ambaye Mungu umependezwa naye kukanyaga katika hivi viwanja ili aliazimishe jina lako e Bwana. Nami namsogeza baba yule, mama yule, kijana yule, binti yule, nasogeza mhudumu na wasogeza watumishi mbalimbali. Bwana, natamka ulinzi wa malaika, natangaza ushindi wa nguvu zako katikati ya kila nafsi, kila mlango ambao Bwana umeachilia leo, mlango wa baraka, mlango wa mafanikio, mlango wa ujasiri ndani ya huyo mtu. Sasa ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikapite ili kumfanya huyo mtu atembee katika neema yako, atembee katika hizo baraka zako, atembee katika ushindi wako, atembee katika ndoto zako. Eh Bwana, shusha neema yako. Eh Bwana, shusha utakaso wako. Eh Bwana, shusha mamlaka yako ikapite ndani ya kila mmoja wetu. Eh Bwana, hata alikuja na ugonjwa, huo ugonjwa ukaondoke. Alikuja na msiba, huo msiba ukaondoke. Alikuja na matatizo, hayo matatizo ukaondoke. Alikuja na kazi, saa hii Bwana, milango ikafunguliwe, milango ya ulinzi, milango ya mafanikio, milango ya baraka ikapite. Bwana, shusha neema yako. Nami naachilia damu ya mwana kondoo, damu inena mzima, inena uzima, damu ya utakaso ikamtakase kila mmoja na mazingira yake na ndoa yake na familia yake na watoto wake na biashara yake. Tunaitakasa, tunaiweka kwenye ulinzi wa jeshi la mbinguni, tunaisimika kwenye lango la mbinguni. Damu ya mwana kondoo ikapite. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu, unasimama katikati yetu na unatenda kwa uaminifu wako Bwana. Katika jina la Yesu na tuseme amen.
Mshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa milele, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe Bwana kwa ajili ya mkutano mzuri ambao Mungu umetupa. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya jana na siku ya leo. Tuhudumia sisi watoto wako e Bwana, maana tulipokuja katika viwanja hivi hatukutoka kama tulivyokuja. Tumeona jinsi ambavyo Mungu umetufundisha neno lako la uzima juu ya malango ambayo.